Zaidi ya wanafunzi milioni 6 katika kaunti 17 nchini wameanza kunufaika na zoezi la kitaifa la utoaji wa dawa za kuangamiza minyoo shuleni. Mpango huo unaotekelezwa kwa ushirikiano kati ya Wizara ya Afya na Elimu unalenga kuboresha afya ya wanafunzi na kuimarisha kiwango cha kufaulu katika masomo.
Kinga ni bora kuliko tiba ni dhahiri kwenye foleni ndefu. Nyuso za watoto zimejaa matumaini wakisubiri zamu yao ya kupokea dawa za minyoo, hatua inayolenga kuwakinga dhidi ya maambukizi yanayoweza kuathiri afya na masomo yao.
We are estimating that we are going to deworm above 922,000 children. 922,000 are the ones who are registered in school, and we are welcoming also those who are out of school, for instance, the ones who are yet to join pre-primary.
Zoezi hili ni zaidi ya ugawaji wa dawa. Ni juhudi za kuhakikisha kila mwanafunzi anapata fursa ya kujifunza akiwa na afya njema. Wanasema maambukizi ya minyoo huchangia uchovu na kupungua kwa umakini darasani, hali inayoweza kudhoofisha ufaulu wa wanafunzi.
These parents are still young. Na unajua they don't have that even time to know that they are supposed to deworm their learners.
Wakati serikali ikiendelea mpango huu katika shule mbalimbali nchini, viongozi wa afya wanasisitiza kuwa mafanikio yake yatategemea ushirikiano wa wadau wote. Hatua hiyo inalenga kuwafikia wanafunzi wengi zaidi na kupunguza athari za magonjwa yanayoweza kuzuilika.
Children who have worm infestation, they suffer from certain complications like anemia. So when the blood levels go down, the children are not attentive in class, they become sickly, and this interferes with their mental development. It will also affect their bodies. The worms also take up a lot of iron.
Kwa sasa, matumaini ni kwamba mpango huu utaendelea kuzaa matunda, ukichangia kizazi chenye afya bora, mahudhurio mazuri darasani na matokeo ya kuridhisha katika masomo.